Wale wenye shuhuda, Mungu amekutendea mambo makuu ambao huwezi kuvumilia na kuacha kuyasema.
Bado kuna mgeni.
Karibu tusalimie kaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa James Richard. Bahati mbaya Jumapili iliyopita sijaja, kidogo nilikuwa na matatizo hapa na pale. Sema nashukuru Mungu Jumapili leo tuko pamoja.
Amen. Karibu sana. Tunashukuru Mungu aliyekufikisha tena siku ya leo.
Amina.
Tuendelee na ushuhuda. Karibu wenye ushuhuda, tusikilize shuhuda zenu. Karibu Maelia. Amen.
Ninamshukuru Mungu, mimi na nyumba yangu wote ni wazima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina shuhuda tatu. Maana sioni ya kuiacha, lakini inabidi nishuhudie kwa haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana zote ni za muhimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatenda zaidi ya kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Kwanza kabisa nishuhudie shuhuda moja ambayo wifi yangu aliwahi kuja hapa, nafikiri mchungaji na mama pale wanajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuja hapa na watoto wake wawili, ila baadhi ya wawili aliwaacha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana ameweza kutenda. Kwa kweli mimi mwenyewe sikutegemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuja hapa akafanyiwa maombi kwa sababu kakaangu alitekwa na dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema alitekwa na dunia, maana hapo mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa na watoto wengi sana mitaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikafika mahala akahama kabisa nyumbani kwako. Ni watu waliofunga ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninamshukuru Mungu, ninamshukuru Mungu sana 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 kwa maombi ya mahali hapa. Kakaangu ameweza kurudi jana.
Amen.
Haleluya. Amina, amina. Ameweza kurudi jana asubuhi ya leo, nikapigiwa simu kwamba jana amerudi na ameeleza siri zote alizonazo, na amesema hivi anaendelea kutambulisha watoto wa mitaani, hataogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimemshukuru Mungu, hata wiki yangu mwenyewe amesema mimi naendelea kuwapokea, akinieleza kuna mtoto wapi, namwambia mlete, wapi mlete, kwa sababu ni kosa lilishafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake hapa katikati alimfikisha mpaka ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii wakampa onyo, wakamwambia nenda kakae kwanza na onyo, tunakupa wiki hizi mbili. Hilo onyo nafikiri Mungu amefanya operation ndani ya onyo hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana sana, na kapiga simu kasema atakuja mwenyewe kutoa huo ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu hata mtoto wake ambaye ni wa kwanza alikuwa anasoma chuo kikuu, bado mwaka mmoja amalize, alisimama shule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi kile anakuja hapa alikuwa amesimama, lakini mtoto aliweza kurudi muda mrefu tu shule. Kwa kweli namshukuru Mungu anaendelea na masomo. Haleluya.
Amen.
Nimepambana nikimuomba Mungu sana sana sana. Maanake sisi kwenye uzao wetu kwa mama yetu na baba yetu tumebaki hawa watatu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na upande wa mama yangu wamekufa wote, wamebaki watatu tu. Kwa hiyo nikakuta kabisa hii roho inaendelea kufuatilia hii roho kabisa. Kwa jina la Yesu Kristo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Kwa kweli namshukuru Mungu, nimemuomba Mungu, nimemuomba Mungu na majibu yanapatikana. Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Unajua unaweza kaomba ukasema mbona sioni majibu. Ukaenda ukakaa, ukafika mahala ukakata tamaa, ukasema ah, hii ni dunia hivyo hivyo, basi tuishi hivyo hivyo. Kumbe unapotezea, kuna vitu vya msingi kwako, na Mungu anapokuwa anachelewa ana maana anakuona wewe jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo tuendelee kuwa wavumilivu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe na haraka kusema kwamba mbona Mungu anachelewa kunijibu. Anachelewa kukujibu, wewe umemfanyia nini? Wewe umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi tuwe wavumilivu, tuombe tuwe wavumilivu, lakini ipo siku Mungu anafanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa leo watumishi wa Mungu.
Amen.
Mungu awabariki sana madhabahu hii, na Mungu aendelee kuibariki na tuendelee kuiombea hii madhabahu watumishi wa Mungu. Tusilegelege, tusilalelale. Jamani, tunaposema tupoteze lisali moja tu tukusanyike mahali hapa tuombe, basi tukusanyike tuweze kuomba, kwa sababu hapo hapo unapokuwa unabaki na mwingine anabaki, ni roho zinakuwa zinatukamata. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo unakuta roho sasa ndio zinatawala mahali hapa.
Amen.
Wakati wa mama tupo na ni mashujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama ni jeshi kuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, unaweza kaona kwamba ni vitu vigumu, Lakini mimi naweza nikasema ukimwamini Mungu, yeye anakuwezesha na kukupigania na yote yanakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tena kiwepesi kabisa, Mungu anafanya wepesi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unaweza kuona kama ni ugumu kumwomba Mungu.
Asante kwa ushuhuda mzito.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana tumemwona Mungu.
Amen. Mwaibishe shetani hivyo hivyo.
Jana bwana tulikuwa tumepokea kazi mbili kwa wakati mmoja. Tumepokea kazi mbili kwa wakati mmoja. Kazi moja ilikuwa ni saa 2 usiku, kazi nyingine ilikuwa inaanza saa 12. Tukashauriana kwa vizuri, tukasema tu tukaacha kazi moja tukafanya kazi moja. Kweli bwana, tukaanza kazi saa 12. Imefika hapo saa hiyo saa kwa tumefika saa 1 kasoro. Tumefika saa 1 kasoro kwanza, kisha inaanza tu pale getini tukazuiliwa. Maana tulikuwa tunaenda kufanya kazi ya matangazo kwenye madam kana pika chakula. Tumefika pale getini wakawa tuzuia. Alafu na muda unaenda. Tukasema hapa leo ndio tunaondoka. Tumekaa pale nafika kabisa saa 2. Tukasema hapa sio muda simu sasa kuita. Tunasubiri pale, bahati nzuri akaja madam tukafanikiwa kuingia. Tukamwelekeza madam, sisi tumechelewa, alafu na saa 3 kasoro inabidi tuwe kwenye tukio lingine. Akasema sawa, haina shida. Kwa hapo mnafanya haraka haraka tu, mnamaliza, mnaondoka. Tukasema sawa. Kweli bwana, tumeanza pale, tumeanza kazi. Saa 3 hiyo hapo. Meneja kaa kidogo, simu ikaanza kuwa ikaanza kuita muda wote. Bosi akaanza kupiga simu, jamani tumechelewa. Bosi akasema hapo kweli tuko tunaaibishana hapo tunapoelekea. Sasa tukamwambia wewe madam wewe, sisi hapa tumechelewa. Akasema msijali, msijali, ndio kidogo bibi harusi akiingia hapa, nataka tu mchukue kidogo na kuingia bibi harusi. Basi. Piga sasa bibi harusi saa 4 hapa niingia ndani, bibi harusi anakuja pale. Unaona hapo. Alafu nakuwa tumeambiwa saa 2:30 tumeshafika kule kila kitu. Tukasema sawa meneja, siku ambayo tunaibisha ndio leo. Imefika saa 4 ndio tukawa tumefanya hapo kazi haraka haraka. Tumepiga picha chap chap video haraka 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 tumemaliza. Tukamwambia madam, sisi tumemaliza, hata chakula hicho hatuli. Tunaomba tu tuende. Sasa hamna shida, asanteni. Hapo saa 4 hatuelewi kwamba kweli ndio hiyo sherehe ya saa 2 dakika ngapi ishaanza au bado haijaanza. Tukawa tunawaza. Sasa tuko njiani tukampigia mtu ambaye yupo huku, maana sherehe iko hapo juu. Tunampigia picha mtu ambaye, tunampigia simu mtu ambaye yupo huku ili aangalie mazingira kwamba je, tumewahi au tumechelewa. Tunampigia mtu simu apokee. Sasa hapa sasa kila njia inauma leo. Leo tukubali tu kuaibika. Picha lingine lilipoibukia sasa ndio tukasema hapa sasa tumeshinda mpaka pa mwisho. Tunawasha pikipiki. Pikipiki tunawasha. Yaani ile pikipiki ya bosi sijawahi ona ikizima. Ila jana kwa mara ya kwanza nikashangaa pikipiki mbaya haiwaki. Hapo ukipiga hesabu saa 4 hiyo. Tukasema meneja, hapa hakuna namna. Yaani kama ndio kwa mfano ingetokea tu pa tumeshachukua advance tungekuwa sasa hivi. Yaani jela ingetuhusu, yaani tungekutana sasa. Kwa sababu hiyo saa 4 tayari hapo watu waishatuambia ni saa 2:30 sherehe inaanza. Hapo tupo saa 4 hatuelewi. Na meneja namba ya muhusika hana, alikuwa nao tu bosi. Bosi wakati huo simu zinaita wanakiwao, bosi akasema meneja akasema nikiokota hapa simu ya bosi itakuwa ni kelele hapo tutashindwa kuelewana, tutachukua kwenye mood. Hapo sisi tunaanza meneja anagombana na pikipiki, anawasha pikipiki haiwaki. Saa 5 inaelekea ba. Tukasema meneja hii imeshindikana. Lakini hapo tukawa tunamuomba Mungu, Mungu tusaidie. Lakini wakati huo umesema sasa napiga hesabu. Sasa Mungu tusaidie. Lakini tulikuwa ndo saa 4 kati kazi tumeambiwa ni saa 2:30. Hapa sidhani kama tunatoboa. Mimi hapo ikakata kabisa ndia ile kwamba kusema kwamba kutakuwa kuna kazi. Yaani ikawa kabisa akili ishanitoka kabisa. Meneja naye ametoka, tukabaki tumekaa tunaangaliana. Hiyo saa 5 kasoro. Tumekaa kidogo tukakutana na watu hivi wengine kama ni mafundi mafundi kidogo wa pikipiki. Maana mimi nitumia kila njia ya pikipiki haiwaki. Na mimi nilikuwa hii pikipiki bosi kawaida yake, shida nini? Kumbe shetani yuko kazini hapo anataka nyinyi vijana si mna tamaa. Mnataka kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja, sasa leo mtakubali. Tumekaa hivi kidogo tukawafuata mpaka wale jamaa ambao wanaweza kutengeneza pikipiki, tukawaelekeza pale. Tengeneza pikipiki na wenyewe. Poa. Tengeneza pikipiki, pikipiki haiwaki. Akasema hapa, sijui shida nini na nini. Mara mwisho wakaanani pale ikakubali. Sasa mashairi leo tu na wenyewe sasa ndio hayo hayo.
Yaani bora pikipiki tu tungeendelea tu kusubiri pale pale tukatoa msaada mwingine. Wakasema hii pikipiki kama mtaka iwake iende mpaka sehemu inayofika. Mtembeshe taratibu. Akasema taratibu wakati sehemu tunaenda tutabidi tuwahi. Tukasema sasa leo ndio meneja. Mimi mpaka saa hizi. Hapo meneja sasa hasira ishajaa hapo amefura akasema ah hapa meka. Tukifika hapa kwa hiyo sheria tuendi, hapo tu tukae tukalale. Hapo tunaongea hasira hapo. Tumekaa kidogo tukasema sawa, wakatuelekeza kama vipi hapo inabidi mwende Sinza, maana ilikuwa ni wapi hapo sijui. Voda nyuma ya Voda, kwenye ghorofa ya Voda. Hapo inabidi mwende Sinza ndio kuna nani mafundi. Meneja hapo hasira hapo akajibu taratibu tukaanza kuondoka kama mtu ambaye tutembee taratibu. Tukawa taratibu na pikipiki yetu. Ni hapo na ilaumu pikipiki sasa hivi pikipiki ndio tukosesha hela kweli. Bosi lazima nimwambie kitu sijakipenda kwa kweli. Na mbona sio kawaida yake niamua kufanya leo. Hapo tupo taratibu hapo tushavunja ile kwamba kuna kazi tuna watu watakuwa wametufikiriaje. Tunatembea taratibu kama tulivyoambiwa tutembee taratibu pikipiki. Tutembee taratibu hapo njiani hapo tunajilaumu muda wote kwamba hii pikipiki sio pikipiki inachukua yaani yatukosesha hela pikipiki. Kumbe hapo shetani kumbe ni huko vitani. Yuko huko kazini. Kwa tunatembea lakini mwisho wa siku tumefika hapo mskani Mbuyuni. Hata shangaa meneja anazidi kunyosha. Nikataka nimuulize. Asemaje tunaenda wapi huku kwenye sherehe tumechelewa tunaenda kufanya nini kujitolesha huku au shida nini? Meneja shangaa nikasema ngoja turudi kausha kwa sababu hapo kila mtu hapo ana hasira zake. Tumeshapanga tukalale wote, tumeshakosa kazi na mimi hapo nimesema hapo leo siendi. Yaani moja kweli ilikuwa ishakata. Tumefanya kazi kwa haraka haraka kwenye sherehe watu hata hatujala, alikuwa kuna makuku. Leo tukasema hela hizi kuku jamani. Ziliniuma kwa kweli, nikasema ni unakosa hela, unakosa kuku, vyote vyote. Nikasema sawa. Lakini tumefika hapo Mbuyuni na meneja akaa ananyosha na pikipiki taratibu na mwendo mdogo. Hapo ilikuwa tunaenda saa 5, ilikuwa nikaa kwenye kama saa 6 hivi. Tukapita mpaka tukutana na dada wamevaa nani? Wamevaa sare. Nikamuuliza meneja, mtoto wapi? Kama ndo kwenye shughuli ya kwamba ndo anaenda au ndo anarudi shughuli imeisha. Kama ndo anarudi bora tupitilize moja kwa moja sasa tuona kaanza kwa wale pale na wenyewe ni wauni. Tukasema tumeja, bora turudi moja kwa moja ofisini. Lakini tukafika hapo tukasema ngoja nikaangalie. Meneja akasema ngoja nikaangalie. Meneja akaingia mpaka ukumbini. Cha kushangaza, yani aingia ukumbini akuta ni sherehe kwanza haijaanza, yani kwanza haijaanza. Hiyo sasa kasoro. Kasema kweli Mungu jamani ametenda. Wakati huo mimi niko nje nimekaa nimewaza. Yaani nipo nje sasa tu meneja kule tu ameenda tu kumwangalia tukasema huu kazi zao haziko serious. Mimi nimekaa nje nikawa naogopa ile aibu. Kusema nikiingia na mimi watasema toa aibu kwa pamoja. Bora mtu mzima aende kidogo akapokea aibu, mimi nikae tu pembeni niwe mpole. Akaingia meneja kwanza alipokuwa anarudi nikasema hapa kazi imeisha hapo. Nikaa nimekaa kabisa nyuma asubuhi tulipokuambia kwamba tuende tukalale. Nimekaa lakini nashangaa aliposema hebu ingia hapo nikaongeze vifaa vingine. Kwanza nikashtuka, sasa kasoro kwamba sherehe haijaanza wakati wametuambia saa 2:30. Akasema bwana sherehe haijaanza, wewe ingia pale set vitu tuanze kazi. Ai sasa nimeshukuru Mungu, akasema Mungu ametenda. Kwa hiyo kwa hadi tushakata tamaa kabisa. Yeye tukakuta sherehe yetu kwanza haijaanza. Kwa hiyo tumshukuru sana Mungu jamani, asanteni.
Amen. Bosi anataka kujazia lingine.
Haleluya.
Amen.
Sifa na utukufu arudishiwe nani?
Mungu.
Yes, kwa sababu kila jambo ambalo linatokea lina sababu mbele. Jana kuna simu sikutaka kupokea jana, ni msaada wetu, lakini kilijua kinachotokea. Namshukuru kwanza Mungu kwa kumuona Meka vile amesimama hapa mbele na anatoa ushuhuda. Na sasa hivi anajielezea na anatiririka ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Amen.
Haikuwa rahisi lakini imekuwa, kwa sababu kwa Yesu kila kitu kinawezekana. Kama ambavyo imewezekana kusubirisha sherehe mpaka mwisho hadi wenyewe wakafika ndio sherehe ikaanza. Ni Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Sasa namshukuru sana Mungu kwa kila hatua ambayo tunaipitia AJ Plus na Gospel Vibe. Namshukuru sana Mungu. Mungu anajua kutuonekania. Yaani ni kwamba tunachoshukuru Mungu, Ijumaa kati tunashukuru kwenye maombi. Kuna neno moja tu ambalo tulilisoma la Isaya 1:19. Isaya 1:19 nayo inasema mkikubali na kutii naye mtakula mema ya nchi. Yaani ile neno nilisomea hapa madhabahuni na nilikuta hapa hapa. Kile kitu kiliniishi na mimi ndani. Nikasema sasa hivi shida kazi yangu mimi ni mbili tu, ni kukubali maelekezo ya Kristo na kuyatii ili na mimi nile nini? Mema ya nchi. Tukaulizana hapa wangapi wapendi mema ya nchi? Kumbe wote tunayapenda. Kwa hiyo kumbe sheria ni ndogo tu, tukubali na kutii. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ya timu yangu, namshukuru Mungu sana kwa sababu ya familia. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ya kazi. Mungu amekuwa akinionekania kwenye kazi na anazidi kunipandisha viwango na kunikutanisha na watu wa tofauti kila siku.
Nimesimama hapa leo nawaambia Mungu wangu ninayemtumikia, huyu ambaye kila siku namlilia na kumtolea ushuhuda hivi ambavyo nasema, ndio Mungu huyo atakayekuja kukuhudumia wewe utakapokubali na kutii. Yaani Mungu huyu ambaye namtumikia mimi na kila siku nawapa ushuhuda, ndio huyo huyo atakaye kutumikia wewe na atakaye kuongezea pale ulipopungua, vile unavyoshukuru na kumtii na kukubali. Kwa sababu nimemuona akinikutanisha na watu, nimemuona akifanya mambo makubwa na ya ajabu, wakati mwingine sitegemei mpaka najistukia, mbona kama surprise, lakini kumbe ni Mungu yuko kazini na mimi namuona. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ya timu yangu. Hadi mimi asubuhi naogopa kuwauliza nimekutana nao hapo mimi. Mlipiga picha jana baada ya kukutana na mteja na meka. Maana usiku mimi na tunarudi tumeona pale. Nikapita tu taratibu kama siwaoni. Nikaona jana naingia kwenye ukumbi wa watu wengi. Mimi nikapita kama siwaoni, maana nitasimama nitauliza nini. Lakini namshukuru Mungu ametenda. Katikati ya maumivu aliyokuwa akiyapata, yuko Mungu aliyeonekana. Maana tunamtegemea yeye, na kabla hatujaanza kazi tulikuwa tunamtegemea yeye. Pia namshukuru Mungu, nimekuja kugundua kumbe kuna kiwango Bwana ananiambia nikivuke sasa hivi. Nilikuwa na juzi kati nimekaa najipigia zangu hesabu, nikamwambia Mungu sasa hivi nataka nipate kazi zaidi. Nataka nipate kazi za nje na za ndani. Kazi za usafi na za picha kwa pamoja. Nilikuwa sijui nitazipataje, lakini nikamwambia Mungu namna nyingine nilogundua ni kwenye sadaka, fungu la 10 na ushuhuda. Na nataka niongeze. Kama nilikuwa natoa 500 naongeza 100 pale. Hii 100 nataka ikanifungulie kazi mpya. Yaani zile za zamani zipo, sasa ikanifungulie mpya. Na nimemuona Mungu. Wiki nzima tumekuwa tukipita tuna pikipiki kila kona na kufanya kazi. Yaani sisi tunafikiria tunatusaidia sana kuturahisishia. Tumemwona Mungu tunapata kazi za usafi, tumemwona Mungu tunapata kazi za picha, tumemwona Mungu tukifika sehemu unaongea na mtu kumuelekeza kitu, unapata kibali. Yaani imekuwa ni baraka kweli. Lakini nilichogundua mimi kwangu mimi hapa, nilichogundua ninamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na neno la ushuhuda na sadaka na fungu la 10. Nimegundua tu kumbe mimi nikitoa nikimwambia Mungu niende katende. Sababu natembea na mstari unaosema nijaribuni. Kwa naenda kumjaribu kwa sadaka na fungu la 10, alafu nafanya kazi, alafu natii, alafu namkubali. Nikaja nikagundua Mungu mimi kwangu nikimtolea Mungu ninapita umo. Bwana mimi nakwambia ndugu yangu, muulize Mungu anataka kutumia kwenye engo gani ya kwako. Huenda Mungu anataka kutumia tu kwenye kuimba, au anataka kutumia tu kwenye kufanya usafi, au anataka kutumia tu kwenye kuhubiri. Pale pale ndo baraka zako zilipo. Na mimi kwanza nimegundua baraka zangu ziko madhabahuni. Tutakuwa tunakutana kila siku madhabahuni ninapotoa wakati wa kukutana madhabahuni. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ya familia. Namshukuru sana mama yangu alikuwa hajisikii vizuri, lakini sasa hivi namuona amechangamka. Hata nyuso ya tabasamu naiona. Asanteni sana kwa maombi.
Amen, amen. Asanteni sana kwa shuhuda. Shuhuda zilikuwa nzito nzito za kumwaibisha shetani. Shetani kaaibika kweli kweli. Haleluya. Ila kwa ushuhuda wa Maelia tunahitaji kubebana katika maombi. Unajua, usione tu mwenzako hajaja hapo, jirani yako uliyeketi naye wiki iliyopita ukaanza kusema labda amekataa tu kuja makusudi. Ukute huko aliko amekamatika, anashughulishwa na shetani. Haleluya. Kwa hiyo tuwe na vikundi pia vya kutembeleana sisi kwa sisi, tukajuliane hali, mwenzetu anapitia changamoto ipi. Mimi nitaanza leo, kuna baadhi ya watu sijawaona, nitawapigia simu kuwauliza kama wanapitia changamoto zozote. Hebu na wewe fanya hivyo kwa mwenzako. Haleluya. Wangapi watafanya hivyo? Si ndio? Huku tulitegemea leo tunaongeza vile viti vipya tunaweka kwa huku mbele, lakini hatuwezi kuongeza, maana jirani yako ambaye umekaa naye hapo wiki iliyopita leo hajafika. Kwa hiyo tukumbuke hilo, tufanye hilo, tujuliane hali kwa upendo na Mungu atatubariki. Basi kwa kuokoa muda wetu, maana muda umekwenda na tumekuja kusikiliza neno la Mungu, tukimbizane na muda wa matoleo. Tutakuwa na sadaka ya fungu la 10, sadaka ya kawaida na sadaka ya Injili pamoja na shukrani. Katika sadaka ya Injili, mama mchungaji atatuelezea inavyofanya kazi na inavyotolewa kwa kifupi kwa wale wageni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusichoke kutoa sadaka ya Injili. Hii sadaka ya Injili naiona ikituvusha sehemu tulipokwenda sehemu nyingine. Karibu mama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa sababu yeye ni mwema, mwaminifu na wa haki. Naomba tuweke chombo hapa. Leo ibada inaashiria ashiria saa 6:30 tumetoka. Bwana asifiwe, maana tumeanza mapema na tunaenda vizuri. Lakini nafikiri mtumishi wa Mungu alisahau kutupa taarifa ya ile sadaka kwamba wamama tumeshinda au wababa, lakini nahisi wamama tuko vizuri, si ndio eh? Basi kwa sababu amesahau, atakumbuka Jumapili ijayo.
Na tutahitaji kumaliza hiyo mapema ili tupokee maharusi wengine, tufunge ukurasa uliopita, tufungue ukurasa mpya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na msije mkasahau kwamba wamama tuliacha kutoa ile michango yetu tukatoa ile siku yenyewe ili kwamba isababishe tuongezewe kidogo. Kwa hiyo zile sadaka za siku hiyo nadhani nyingi zilikuwa ni za kwetu wakina mama. Basi Mungu wetu ni mwema. Kama kawaida, tunaendelea na ile sadaka ya kawaida. Tutaendelea na sadaka ya Injili ambayo ameshamaliza mtumishi wa Mungu AJ Plus kwamba kumbe nikitaka kumuona Mungu ni kwa njia hiyo ya sadaka, na kama ninahitaji kuongezeka, unajua watu wana wivu wa kuongezeka. Hata praise ya leo inaonekana kwamba watumishi wa Mungu mmejiongeza, upako ulikuwa tofauti. Hata yale maombi haikujalisha kwamba mchungaji alipata dharura, lakini mambo yameenda kwa utukufu wa jina la Bwana. Amen. Kwa hivyo hebu tujitahidi kwamba tunahitaji kubarikiwa na kwenda katika hatua ya zaidi, tuongeze. Unalo jaribu fulani liko pale mbele, mwambie Mungu usinyamaze. Kwa njia ya sadaka yangu hii ninanena kwamba jaribu hili likapate kuyeyuka kwa jina la Yesu, na ndivyo itakavyokuwa. Basi na kama kawaida yetu, jamani, sadaka hii ya Injili kwa sababu ni ya muhimu sana sana sana, na inawezekana wamama leo tukawa washindi. Amen. Sadaka hii hatutatoa kwa pamoja. Sadaka hii tutatoa kwa wamama peke yetu na wababa peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri leo mkurugenzi wa AJ Plus Company ambaye ndiye tunamuona ameshashika mic na ameshasimama, yeye ndiye atakusanya zile za wababa, na huku tutamchukua na mkurugenzi wa Cake City Tanzania tuwarudishie, alafu leo tuone mambo yanaendaje. Sadaka ya mwisho ni ile ya fungu la 10. Mungu awabariki. Unajua Jumapili sikuona watu wengi waliobaki, maana ina maana wiki nzima lazima hata umepata 1000 jamani, na kama umepata 1000 na wewe sio mwizi, unamletea Mungu shilingi ngapi? Shilingi 100. Hebu muulize mwenzako, mwambie usiposimama ina maana ukupata 100 wiki nzima. Hebu muulize, mwambie usimuibie Mungu. Kwa hivyo ndio sadaka tunayokwenda kumalizia, kwamba na yale maombi tunayopokea, tunapokea maombi eti ambayo yanapenya, si ndio jamani? We utashangaa Mama Elia, we toa tu kale sadaka, alafu namwambia Mungu, leo hii sadaka yangu nasema watoto wangu hivi, yuko form 4 Form 3, alafu la saba yupo Bwana Yesu asifiwe. Tena anza kuomba sana ili kwamba kwenye graduation yako Mungu aguse watu, alafu kitu kifanyike, si ndio? Si tunafanyia hapa hapa madhabahuni jamani, tuko vizuri Jerusalem, amen. Lakini unachukua sadaka unamwambia Mungu, Mungu nakusihi unionekanie kwenye mtihani wangu, Mungu nakusihi hiki kifanyike, na itafanyika hivyo hivyo. Kwa hiyo katika ile sadaka ya kumalizia ni ya fungu la 10, ninakusihi hata kama tunashindana usitumie ile ya fungu la 10. Ile ya fungu la 10 iweke peke yake, ile ya kushindana iweke peke yake. Nikimaanisha kwamba unapokuwa nyumbani, tenga hata kabasha kako. Ukipata ni shilingi 50, umepata 500, 50 tenga, weka. Alafu umepata tena kesho 1000, hiyo 100 weka. Mpaka inapofika Jumapili, aise, na unamwambia Mungu nakushukuru maana umenibariki. Utakavyofanya hivyo, hakika wiki unayoanza unabarikiwa maradufu. Wana praise, karibuni na Mungu awabariki. Hebu shika sadaka yako pale ulipo, tuanze kumwambia Mungu, tunaileta mikononi mwako Mungu, lile giza lililokuwepo katika kazi yangu, kwa kupitia sadaka yangu leo giza liondoke kwa jina la Yesu. Giza linalokaa katikati ya fahamu na akili za watoto wangu, hilo giza liondoke kwa kupitia sadaka hii. Kama ulivyomuona Mungu kwa njia ya ajabu kabisa kwenye ibada ya Jumatano, haikuwa ibada ya kawaida, lakini adui mahali pale alipojificha kwa siri sana aliumbuliwa na aliondoka, na wana wa Mungu wakaweza kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Simama na sadaka yako pale ulipo.
Simama kwa miguu yako. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni baba yangu.
Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa kuwa wewe ni baba yangu, wewe ni mwema, mwaminifu na wa haki.
Wewe ni mwema, mwaminifu na wa haki. Nimeshikilia matoleo yangu mikononi mwangu kwa sababu ya kukushukuru tu na kuliadhimisha jina lako na kusema asante kwa matendo yako makuu.
Nimeshikilia matoleo yangu sababu ya kusema asante,
Asante kwa sababu ya familia yangu.
asante
Asante kwa sababu ya mkono wako wenye nguvu. Sadaka yangu hii nainua mbele za uso wako, ikapate kufanyika baraka za ajabu katikati ya maisha yangu, katikati ya familia yangu, na kama kuna giza lolote katikati ya maisha yangu, katikati ya biashara yangu, katikati ya watoto wangu, katikati ya eneo langu lote, kwa neno la Bwana wa majeshi, hilo giza likapate kuondoka.
sadaka yangu nainua mbele fanyike baraka kama
Baba, ninakushukuru, maana itakuwa hivyo kwa jina la Yesu, amen. Karibuni kwa sadaka za.
na fadhili zake ni za milele. Nisaidie kusema amen. Safari yangu nami ilikuwa ya baraka, ni safari ya ushuhuda. Nimekutana na mjoka sijawahi kutana nayo kwenye maisha yangu. Kule Masaini ni Ngorongoro, wakati napanda milima kuna machatu ya hatari sana kule, lakini sijawahi kushuhudia urefu ule. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu penye upako wa nguvu za Mungu pana ulinzi. Haleluya. Kwa hiyo kukutana naye uso kwa uso ilibidi yeye ageuke angalie kule, alafu nimfuate kwa nyuma. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo Wamang'ati kule Mlandizi wanawasalimia na Wamasai. Mkutana na vijana pia wa Kimasai wameokoka, japo wanafungwa fungwa na hiyo mifugo kwenye yako kapori kamlandizi, lakini tunamwamini Mungu juu ya wokovu wao. Najua Yesu akirudi utakuta wengine wananyakuliwa hata misituni kule tu, ili mradi wamemwamini Yesu. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza kanisa kama unavyoona, lakini kuna wigo wa kanisa lisiloonekana ambalo Mungu anajitengenezea yeye mwenyewe kwa ajili ya ufalme wake peke yake. Yesu amekaribia kurudi, ndio maana tunakimbia spidi kuwaokota wana wa ufalme, ili suke lolote lililoachwa na ndugu lisibaki duniani. Tuhakikishe tumeingiza yote kwenye magala. Nisaidie kusema amen. Na wapendwa wengine pia tumewapata wageni kutoka Morogoro kule Kibaigwa, wako kwetu sasa, lakini kwenye ukanda wa Mlandizi. Maombi yenu tu tujenge pale kwetu banda, wapate mahali pa kuabudia, maana ni gharama kuja mpaka hapa na kurudi. Wale wanaweza wakafungia ng'ombe wakakimbia kuabudu wakaja kufungua ng'ombe, lakini sio rahisi aje mpaka huku kwa sababu ya umbali na gharama. Lakini tunamwamini Mungu katika yote, yote yanawezekana. Haleluya. Pia tangazo lingine, Jumapili tutakuwa na mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa, anatoa shukurani, sadaka yake private kwa ajili ya kazi ya Mungu anayoifanya na kwa ajili ya hatua ya mafanikio ambayo Mungu amemfikisha au ametufikisha. Jina la Bwana libarikiwe. Unayo furaha kusikia hivyo? Basi Jumapili usikae na umlete jirani yako, umlete mgeni ili uje tubarikiwe pamoja wakati tunaibariki hiyo kampuni official kabisa, rasmi. Maana kampuni inazaa kampuni. Haleluya. Pundamilia si anazaa pundamilia, na mteule si anamzaa mteule. Haleluya. Ndiye jirani yako mzae mteule basi. Ambia ongezeka kwa jina la Yesu. Najua mwaka huu wetu ni mwaka wa kuongezeka, mwaka wa kupanuka, mwaka wa kuvuka mipaka, mwaka wa mipaka kupanuka. Mwambie jirani yako mkaa kidogo mbali na mimi, napanuka. Hebu jipanue hivi kama kitendo fulani cha kuonyesha. Haleluya. Panuka kwa jina la Yesu. Ongezeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Paa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo andaa sadaka yako maalum. Unajua ukiambatana na aliyefanikiwa unafanikiwa.
Amen.
Ukiotesha kwenye udongo mzuri unavuna. Kwa hiyo mtu aliyefanikiwa ukiambatana naye, wakati anamshukuru Mungu unamshukuru pamoja naye, na kuambia kweli hiyo sadaka italala. Tena inazaa mapacha. Mwambie jirani yako inazaa mapacha. Sasa wewe huwezi kufikiri kama unaweza kufungua kampuni, lakini Mungu kwa idea alionayo pamoja na wewe ulivyo, ndivyo Mungu atakavyokuongeza hivyo hivyo ulivyo. Haleluya. Mwingine anasema kwenye mboga tu nifikie kwenye kampuni, lakini nakwambia kweli, hiyo idea aliyonayo Mungu kwa ajili yako atakuongeza mpaka unafikia sehemu ambayo wewe mwenyewe utashangaa, nimefikaje hapa?
Utakuwa unajiuliza kila siku nashuhudia juu ya huyo mjane, hajui Kiswahili, hajui kusoma na kuandika, hajui kwenda mjini, lakini kule kule Masaini kwenye pori sasa anaitwa milionea. Alikuwa ananiambia ana madume 80 wa milioni milioni. Humu ndani tukiwasimamisha wanaume na wanawake wenye milioni 80 kama huyo mjane wa kule Masaini ambaye hajui kusoma na kuandika na hajui Kiswahili na hajui kuja Dar, hajui kwenda Arusha mjini, hajui mpaka atafute mtu wa kumsindikiza. Kipochi chake ameweka kamba, hizi pochi za kuvaa mwenzangu. Kuna siku aliniambia bariki mchungaji, alipofungua milioni kama 10 na kwenye kipochi cha mjane. Hebu mwambie jirani yako mjane, kwa sababu ya kutii Injili alibarikiwa hivyo hivyo alivyo mahali pake, namna alivyo na nguvu zake na akili zake, hivyo hivyo kawa milionea. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa nini wewe isiwezekane? Piga kelele, sema inawezekana.
Inawezekana.
Sitaki ujidharau kabisa kwamba mimi sijasoma, mimi sina hela, mimi sina nini, mimi sina mtaji, mimi sijui, kazi yangu ndogo, biashara yangu ndogo. Hiyo yote weka pembeni. Sema inawezekana. Sema ninaweza. Sema nafanikiwa.
Ninaweza, nafanikiwa, napenya, natajirika.
Sema napenya. Sema natajirika.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Wangapi wanafanikiwa?
Amen.
Wangapi wanatajirika?
Amen.
Wangapi wanaongezeka, ongezeka, ongezeka? Ai, mimi ni katikati ya wanaoongezeka, nisaidie kusema amen.
Amen.
Haleluya. Kwa Jumapili andaa sadaka yako powerful kabisa, ambayo unatoa mpaka unasikia mwili unatikisika. Unajua hakuna kitu kinachukia kutoa kama mwili. Oh. Ukianza tu kufanya hivi, unasikia nyama yote inacheza, mahesabu yanaanza kichwani. Jamani, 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 unatoa, si unajua unadaiwa kikoba eh? Atakuja yule mdaiwa atakusumbua, si utapunguza eh? Si unajua watoto wajala eh? Yaani mpaka utoe mwili mzima umetetemeka. Lakini ukitaka kushinda hilo jaribu la kikoba, hilo jaribu la deni, hilo jaribu la njaa, jaribu la umaskini, jaribu la ufukara, mwambie mwili nyamaza kimya, nataka kufungua hatua. Haleluya. Kama yule mjane alikuwa na senti 2, unafikiri yeye hakuwa na ubongo wa kufikiri watoto watakula nini kutoka kanisani? Lakini mbele ya Yesu alitoa yote. Mungu anawekaga vitu kama hivyo kama mifano ya sisi kujifunza. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Wangapi walikuwepo kanisani wakati alipoingia mara ya kwanza AJ Plus? Mara ya kwanza anaingia kama Yohana mwenye jaketi lake na likabutula lake, alafu hiyo suruali kwa huku chini ilikuwa hivi. Sio tunamzalilisha mtumishi wa Mungu, lakini ukimsema mtu kiukweli hujamzalilisha, si ndio jamani? Aliingia tena akifanya hivi, hilo liko lilikuwa linaongea ongea. Wangapi walikuwepo siku hiyo? Kwa hiyo ninyi ni mashahidi, mlimuona wakati anasimama madhabahuni kuita kwa sauti AJ Plus Company. Wangapi walikuwepo na wakasikia kabisa akiita AJ Plus Company pamoja na mimi? Hivi siku hiyo kweli, tuseme ukweli wa Mungu, ulikuwa unafikiri kama atakuja kuwepo sasa? Kwa mfano huu, hebu simama tu mwana wa Mungu, unawaza kwenye mawazo yako atasimama kama hivi leo, alafu hapa paonekane hivi pamekaza kwenye shati kama mtumishi. Mawazo yako na yangu, ulikuwa unafikiri kabisa kutoka siku hiyo anasimama hapa kusema AJ Plus? Naambia sema njoo. Kama uko Marekani, kama uko Kariakoo, kama uko Salasala, kama uko wapi, njoo. Ulikuwa unafikiri kwenye mawazo yako kibinadamu kabisa na macho yako yote mawili, atakuja kutokea huyu anayesimama leo hii kama yeye, na jina lile lile, mtu yule yule, mke wake yule yule, mtoto wao yule yule, mazingira yale yale, Salasala ile ile, Yerusalemu ile ile, kwa dakika chache kufumba na kufumbua. Nisaidie kusema amen. Sasa wewe, mwambie jirani yako, wewe, kwa sura yako hii, gauni yako au nguo yako hii, kwenye hiki kiti ndani ya hapa hapa Yerusalemu utatokea picha nyingine mbele za watu. Nisaidie kusema amen.
Tembea juu ya miili ya watu wengine, inakusanya ndani ya fahamu zao. Anasema ni nini nifanye, ni nini nifanye, ni nini nitunge, ni nini nianze, ni nini nisimamie, kitu kionekane. Hicho hicho ndani yako kitaonekana kwa jina la Yesu. Maana Yesu ni maji ndani yako, itamwagilia, itaanza kuota kama mche, na baadaye uzaa tunda, na kila mtu ataona ikipepea katikati ya watu, mbele za watu. Nisaidie kusema na. Kwa hiyo simama Jumapili pamoja naye, ambatana naye. Mwambie Mungu, kwa hapa sitoki mpaka na mimi unifanye somebody. Mwambie jirani yako, I need to be somebody. Mumuna hiyo kizungu eti na Kimasai kidogo eti yake kayuna ngoni. Haleluya. Mumunya hiyo Kimasai kidogo eti yake hayuna ngoni. Hayuna ngoni. Unajua ukisema loingoni katikati ya Wamasai, yani ni lile lidume limewashinda yote. Alafu linasimama katikati ya wote, alafu lina nguruma. Ibu, ibu, ibu. Ndivyo utakavyokuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hata kama unaona una gauni, lakini ndani yako kuna bulu, kuna dume la hatari linaweza kushambulia maadui zako, wakakuona kwa nje gauni, lakini mkononi unapeperusha bendera ya ushindi. Sijasikia unapeperusha bendera ya ushindi. Ushindi juu ya maadui zako, ushindi juu ya magonjwa, ushindi juu ya umasikini, ushindi juu ya ufukara, ushindi juu ya wote wanaokusomea, ushindi juu ya wote wanaoshindana nawe. Nao watakuwa chini na wewe utakuwa juu, maana wewe ni mwana wa aliye juu. Nisaidie kusema amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunaingia kwenye hiyo hiyo matendo ya imani. Mwambie jirani yako matendo ya imani. Haleluya. Maana pana matendo ya sheria na pana matendo ya imani. Na nisipokufundisha vizuri hapo nitakuacha, na sitaki nikuache. Mpaka tukifyetuka ni kama ndege waliokaa kwenye mti mmoja wakaamua kuruka. Mbawa ni zile zile, mti ni ule ule, anga ni lile lile, upepo ni ule ule, lakini wote wanapaa kwa mara hii. Haleluya! Hakuna atakayebaki, maana saa ya kupaa tunapaa. Mwambie jirani yako, paa mwana kupaa, ufikie kwenye lengo lako. Alafu nikikwambia sema, usiposema unajua unabakiza aina fulani ya imani ndani yako. Usiposema. Nikikwambia sema, sema, hata kama si kwa sauti kubwa, kama unaona jirani yako anasikia sana kuliko wewe. Sema, tamka tu ninapokuambia, tamka. Jina la Bwana libarikiwe. Maana unapotamka, ninapokuambia, kuna kitu kinajengeka ndani yako. Hata kama hutajua mafundisho mengine yote nitakayofundisha, lakini yale uliodokoa, hiyo kimoja tu itatengeneza kitu ndani yako, itakupa hatua kwenda mbele. Maana makanisa kama haya sio tu ya kukutana na kupiga makofi na kutoa sadaka na kuondoka. No. Mwambie jirani yako no. Hapa ni garage, nisaidie kusema amen. Hapa ni hospitali, nisaidie kusema amen. Hapa ni benki, nisaidie kusema amen.
Amina.
Hapa ni hospitali, nisaidie kusema amen.
Amina.
Hapa ni ofisi, nisaidie kusema amen.
Amina.
Hapa ni kwenye kikao, nisaidie kusema amen. Na hapa ni mahali pa kugawana posho, mahali pa kugawana akiba iliyowekwa tokea kuumba ulimwengu.
Amen.
Tunagawana hapa hapa, kila mtu na fungu lake. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo tunajifunza kidogo juu ya matendo ya imani. Hebu sema matendo ya imani. Na kuna wanaume wawili wameachana ambao nimewakumbuka saa hii kwenye kitabu cha, kama sio Marko ni Luka, kati ya hao wawili 23 kama kuanzia 39. Kuna wanaume wawili wameachana ambao tutaanzia mfano wao. 23:39. Hebu angalia Luka kwanza, alafu kama sio hapo tutaenda Marko. Nimewakumbuka wanaume wawili walioachana, matendo ya sheria alafu na matendo ya imani ambayo ndio tunazungumzia. Yes, Luka 23:39 anasema, na mmoja wa wale waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akasema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo?
Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amina nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Jina la Bwana libarikiwe. Tendo la sheria na tendo la imani, tofauti yake ni nini? Tendo la sheria na tendo la imani. Huyu ambaye alianza kumtukana Yesu kwa tendo la sheria, alijua kabisa ya kwamba Yesu ana nguvu ya kuongea tu maneno, malaika washuke wawatoe msalabani pale pale na wawapige wale watu na wachukue ushindi. Anajua kabisa, lakini kwa sababu hajaingia kwenye kitendo cha imani, hajaanza kwenye tukio la imani ambalo ndio Yesu alikuja kuwaletea wanadamu matendo ya imani na kuwaondoa kwenye matendo ya sheria. Alikosea na ikahesabiwa maneno yake kama matusi. Au nikuulize, wale wanyang'anyi wawili pale msalabani, huyu aliyemwambia Yesu jiokoe na utuokoe na sisi, unafikiri alikuwa amekosea? Si alikuwa anajua kabisa Yesu anaweza, lakini kwa sababu amekuja kwa kitendo cha sheria cha kulazimisha jambo au kutokuamini katika Mungu, ilionekana ni dhambi, ilionekana ni kosa, ni matusi. Lakini huyu mwenzake ambao anajua wote wawili, kamkemea mwenzake, kamwambia nyamaza. Unajua sisi tunahukumiwa kwa sababu ya matendo yetu ya unyang'anyi. Ni haki kuhukumiwa kisheria kabisa hapa msalabani. Lakini huyu hakutenda lolote linalostahili kufa. Ndio akazama kwenye imani sasa. Akamwambia yeye Yesu, unikumbuke utakapoingia kwenye ufalme wako. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo kitendo kile kikamfanya Yesu amgeuzie shingo. Angalia hivi, huyu ni nani? Msalabani kwenye machungu. Uhangaiki tena na majeraha, uhangaiki na kifo, maana tayari roho inaenda kuondoka. Unahangaika na roho yako, kitendo cha imani katika ulimwengu wa roho. Unisaidie utakapoingia, unisaidie utakapoenda paradiso. Hapo hapo akahesabiwa haki. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya kitendo cha sheria na kitendo cha imani. Sasa sisi kwa sababu ni watoto wa imani, ndio maana tunajifunza matendo ya imani. Nisaidie kusema tendo la imani. Jina la Bwana libarikiwe. Palipoingia kwenye kunena, kile kitendo cha imani kikamsababisha Yesu amuingize saa hiyo hiyo, kwamba hivi leo utaingia pamoja nami peponi. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapo sasa ndio utajua kitendo cha kuokoka kwako kilivyo kitendo cha kiimani. Na uwezi kabisa kuokoka, lazima ufanye hicho kitendo. Na kitendo chochote cha imani kina matunda, kina matokeo pale pale. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ili mtu aitwe ameokoka lazima aongozwe kwenye sala ya toba. Kile kitendo cha kumuongoza yule mtu kwenye sala ya toba ndio tendo la imani la kumfanya huyu mtu ajue ameokoka. Sasa sisi tukiwa hapa, matendo yetu ya mafanikio au kinachotuletea faida ni yale matendo tunayofanya kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe. Na bila kufanya kwa imani hakuna matokeo yeyote utakayoyaona. Utakuwa unasikia tu watu wakishuhudia hapa. Ila kuna fundisho pia nataka niwafundishe kwa wale pia walioshuhudia. Kama hawajafanya itakuwa anatakiwa kufanya. Kwa mfano tuseme pamoja na kushinda kwa nini Meka, anaitwa Meka au Meki? Meka. Sijui kama aliomba pamoja na manager. Manager, niambie kweli, mmeomba ndugu yangu kabla au mlikuwa mnategemea maombi ya hapa kanisani? Haleluya! Kitendo kikitokea chochote cha maisha yako, mwambie jirani yako, chochote cha maisha yako, upinzani wowote ukikutokea, jambo lolote gumu likikutokea, kumbuka jambo hili, wewe uko mara mbili. Haleluya! Na vita vyako ni mara ngapi? Unapigana katika ulimwengu wa roho, lakini matokeo yake yanakuja ulimwengu wa mwili, kuonekana wazi ulimwengu wa mwili. Hata mimi nilipokutana na yule chatu, mwisho wake ilikuwa simuoni wakati anakuja hivi na mimi nakuja, mwisho wake ule mkia kule siuoni, naona tu mgongo wake pap. Lakini tulipoonana tu ile uso kwa uso hivi, anasimama kama hapa na hiyo kamera, inayoniangalia. Tulipoonana tu pa, nikasema katika jina la Yesu. Ile ilimfanya anyanyue kichwa na aanze kugeuka.
Amen.
Ile neno tu nililonena katika jina la Yesu. Kwa sababu ilikuwa rahisi kusema nianze kukimbia. Si ni rahisi unapokutana na tukio kama hilo. Lakini tulipoangaliana uso kwa uso nikasema katika jina la Yesu. Wakati anageuka nikamwambia ninakupiga kama ni mjumbe wa shetani. Umetumwa kuja kunishambulia kwenye shamba langu. Umeshindwa. Saa hiyo sijajua anatokomea vipi. Naona tu ni majani. Naangalia kushoto na kulia, nimuite nani tuje tumshambulie? Maana ndugu yangu kumkaribia. Ndugu mwambie jirani yako. Lakini nilikuwa na imani katika ulimwengu wa roho, hata kama alikuwa ni jeshi la wachawi limetumwa ili kunishambulia, tayari nimeshavaa silaha za vita. Mwambie jirani yako, vaa silaha za vita. Kwa hiyo jambo linapotokea kama Lameki, funika macho saa hiyo hiyo, mwambie wewe pikipiki, kwa nini hutaki tuende tupokee ile hela? Haleluya!
Amen.
Wangapi watafanya hivyo wakikutana tena na shida? Hata kama pikipiki haitafufuka saa hiyo hiyo, lakini kama kuna adui ambaye alikuwa anatengeneza hiyo, amepigwa. Nisaidie kusema na kwa sababu wanaume wanaombaga hapa, maadui zangu tunawapiga mahali palipo, kazini, popote walipo.
Amen.
Kumbe siku hiyo anataka kuinua kichwa, wanapigwa. Haleluya!
Amen.
Twende kwa mama Elia. Ni jaribu lake. Unajua huyu mama ameongea kitu cha ajabu, akasemaje? Akasema unaweza ukawekewa jaribu ambalo linakufanya ukeshe hata kama ulikuwa hutaki kukesha. Unafikiri ni watu wangapi amewaombea yule mama wakati anamwombea mume wake? Unafikiri jeshi kiasi gani limepigwa katika usiku huo mmoja? Tena anaposema tu jeshi la shetani linalomtumia mume wangu, na wapiga kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho, mapanga ya moto yanasambaa, wanafekwa katika jina la Yesu, wanateswa, wanaangushwa, wanaboromoshwa, wanavushwa mahali walipokuwa wamevuka kuwavukia wana wa Mungu. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Na nguvu za Mungu wa majeshi zinatosha kuwaletea watoto wa Mungu ukombozi. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo kumbuka, ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa mteule. Tukio lolote likikutokea, shida yote ikikutokea, jaribu lolote likitokea, iwe ni ugonjwa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, kumbuka una silaha, jina la Yesu, damu ya Yesu. Simama saa hiyo hiyo, tumia silaha yako, utaona matokeo yatakayotokea. Hakuna jambo lolote lisilowezekana kwa yeye aaminie. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Maana sisi tunaenda kwa imani, na Biblia imesema kwa Mungu yote yanawezekana, na yote yanawezekana kwa yeye aaminie. Nisaidie kusema amen. Sasa twende kwenye maandiko machache ndio tuombe maombi ya imani.
Amen.
Kitabu cha Warumi 3:27-28. Warumi 3:27-28. Twende spidi sasa, watu wa Mungu, maana sitaki niwalize muda, lakini muda huu unanitosha kabisa kutiririka katika haya maandiko ili ujue matendo ya imani na uende ukafanye. Soma chap chap 27 na 28.
Kitabu cha Warumi mlango wa 3 mstari wa 27 hadi wa 28.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ku wapi basi kujisifu?
Kuu wapi kujisifu, kujiinua, kujipendekeza, kujiona ni faida, kujiona ni mkuu, kujiona ni heri kuliko mwenzako?
Kumefungiwa nje.
Yote hayo yamefungiwa nje.
Kwa sheria ya namna gani?
Ni kwa sheria namna gani haya yote yamefungiwa nje?
Kwa sheria ya matendo?
Kwa sheria ya matendo? Anauliza hilo swali.
La, bali kwa sheria ya imani.
La, bali kwa sheria ya nini?
Ya imani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sheria ya nini? Kwa sheria ya imani.
Ya imani.
Maana kuna sheria ya imani ambayo inaitwa sheria ya Roho wa uzima. Ehe.
Mstari wa 28.
Ndio.
Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria.
Kuhesabiwa pasipo matendo ya sheria. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kwa sheria unaambiwa ukiwa na malaria 16 lazima upewe kuinini, labda sindano na vidonge ambao utakuwa unameza asubuhi saa 6 na jioni. Hiyo ni matendo ya sheria ya uponyaji au ya kumtibu yule mtu na daktari, na anakuandikia, na kwenye ile bahasha ya vidonge vyako anaandika 2 mara 3 au 2 mara 1. Hiyo ni sheria ya matibabu ya mtu aliyeugua malaria. Lakini ukiingia kwenye sheria ya matendo ya imani au sheria ya Roho wa uzima, Anakuambia hivi, wale wadudu walioko ndani yako wa malaria wana uhai ndani yake, si ndio? Si ndio? Wale wadudu si wana uhai? Ule uhai ndani ya wale wadudu ndio inakusababisha wakupekeche, usikie labda kutetemeka, labda umeugua. Ugonjwa wowote unaambatana na wadudu ndani ya mtu, isipokuwa pepo. Sasa sisi kwa matendo ya imani au kwa imani au kwa roho wa uzima, unaongea na ule uhai ulioko ndani ya wale wadudu. Na uhai ukitoka ndani ya wale wadudu, wale wadudu wanakuwa si hai tena ndani yako, wanakufa. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo sheria ya matibabu umeze vidonge. Na ndio maana sisi kwa imani tulionayo tunaamini juu ya matibabu ya hospitali, isipokuwa ya waganga wa kienyeji wanaotumia spirit au wanaotumia roho. Lakini hospitali tunaamini kwa sababu wanatumia vidonge kuua wadudu ndani ya mwili wako, na utaalamu wa kawaida kama kina Dr. Luka wa Biblia walikuwa ni madaktari kama wale wa Kiyahudi waliokuwa wanamtibu Hezekia juu ya jipu lake lililokuwa mbavuni. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo wanajua kabisa tukienda porini tunachukua huu mzizi, tunakuja tunamwekea sijui hapa, itavuta jipu kutoka ndani kutoka nje. Wanajua wale wataalamu wa kidaktari wa Kiyahudi. Lakini ilishindikana. Hezekia akalala kitandani anakufa. Mungu akamwambia Isaya, nenda kwa mtumishi wangu, maana Wayahudi wote wameshindwa na matibabu yao imebound, sheria ya matendo imeshindwa. Lakini Isaya anaenda mbele ya Hezekia, anamwambia nimetumwa na Bwana, hautashuka kitandani kwako, utakufa. Hezekia akajua nabii amezungumza, kwa hiyo no way out, na mimi sishuki kwenye hiki kitanda. Biblia ikasema akageukia ukuta, badala ya kushuka akageukia nini? Ukutani, akaanza kuongea na Mungu pamoja na wadudu walioko ndani ya mbavu yake au ndani ya mapafu yale, wale wadudu wa jipu walioko mapafuni, mbavuni au mapafuni, kwenye mapafu, kaongea nayo. E Mungu, sikie maneno yangu, nimekuwa mtumishi wako kwa muda mrefu, nimetenda haya na haya mbele za uso wako. Kwa nini nife kibudu? Kwa nini maadui zangu washangilie juu ya ugonjwa huu? Mungu nisikie. Biblia inasema Mungu akamtuma tena malaika kwenda kwa Isaya. Isaya ameshamaliza unabii, anaondoka zake kwenda kwenye nyumba yake. Njiani anaambiwa Isaya, Isaya, anasema na Bwana, rudi kwa Hezekia mtumishi wangu, mwambie hautakufa, nimesikia kilio chako. Biblia inasema Hezekia akalia sana sana. Kifungua hayo maandiko, Hezekia akalia sana sana. Aligeuza yale matendo ya Kiyahudi yote yaliyoshindikana, akageuza akaingia kwenye matendo ya imani, akaongea na jipu kwenye mwili wake, kaongea na Mungu anayeweza kuchomoa hilo jipu. Biblia inasema Isaya akamrudia akamwambia Hezekia, Bwana anasema hautakufa, amekuongezea miaka 10 na ngapi? Miaka 15. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nisikilize kwa matendo ya Roho wa uzima. Chochote kinachokuja kwako kama tabu, shida, mateso, majaribu, aina yeyote ya nguvu za ushambulizi, watesi, wachawi, mipango yoyote ya adui ambayo inatumwa kwako kukushambulia, katika matendo ya imani, usipofanya kitendo hautashinda. Unanisikia vizuri? Geukia jirani yako mwambie, usipofanya kitendo hautashinda. Nikupe mfano tu. Wakati ninaomba juu ya harusi ya mdogo wangu huyu anayefanya na Kuroi, mke wake alikuwa na ndugu zao. Sasa ndani ya wale ndugu zao kulikuwa na watu ambao hawataki huyo kijana mdogo wangu amuoe huyo mke wake. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi natoka Uganda naenda Malawi, nakatiza, tumepitia Kenya tukaingia Uganda, naenda Malawi. Ndio napokea simu ya kwamba mimi niko Dar es Salaam, nimeenda kuongea na ndugu zake na shemeji yangu, wakati mimi niko Malawi, natembea, niko Uganda, natembea zangu kwenda Malawi. Sasa wale ambao walikuwa wameambiwa wavunje au ule uchawi, wavunje ule uchumba, maana yule binti alikuwa anatakiwa aolewe na kijana wa Kikwete. Sasa kijana wa rais alafu na mdogo wangu mtu tu wa kawaida hivi, alafu inawezekanaje? Na binti ameokoka, inawezekanaje? Na binti amempenda mdogo wangu.
Sasa wale waliotumwa kuja kuvunja ule uchawi wakapewa sheria, mpaka muende Afrika Kusini mlete damu ya ngamia 7. Mwambie jirani yako. Sasa mtu ameenda, tuseme kama kweli ameweza hiyo sheria, mimi sijui kama ameenda kweli mpaka Afrika Kusini, amechukua damu ya ngamia 7 aje avunje ule uchumba, alafu wewe unasimama kanisani unapambana na hilo pepo limetengenezwa kwa gharama hiyo kubwa ya damu ya ngamia 7 kutoka Afrika Kusini, inapambana na uchumba, kuvunja ule uchumba, alafu wewe unasimama unasema, Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nitamuoa tu huyu mrembo. Niambie kweli, niambie kweli, utaiweza? Lazima usimame ufanye kitu. Mwambie jirani yako, simama ufanye kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Fanya kitu cha kimatendo, fanya tendo la imani. Kwani nikiwa kule Malawi nikajua hapa kuna jeshi linapigana, lazima nisimame. Wakati tukiwa na wale wachungaji wote wa Tanzania, wa Uganda, wa Kenya, wa Malawi, nikasimama katikati yao, nikatoa sadaka yangu. Wakati 20,000, ndugu yangu, ni hela nyingi kidogo, 98. Wangapi wamezaliwa 98? 98. Si unaona ni wachache. Wengine walikuwa bado hawajazaliwa. Haleluya! Kwa hiyo 20, na niko safarini kwenye huduma Malawi. Nikamwambia nataka nisimame kinyume na damu ya ngamia 7. Nikachomoa kabisa hivi hela ya Kitanzania, nikasimama katikati yao. Nikasema nasimama na sisi tusimame. Kitendo kile kimemfanya leo. Wangapi wamemuona hapa akija mdogo wangu na mke wake na watoto wao kuabudu hapa kanisani? Pe Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Na arudi kutoka kule ndio napewa hiyo hadithi kwamba ilikuwa hadithi ya kweli, sio mchezo. Kitendo kile cha roho wa uzima kimevunja sheria yote ya mwili iliyokuwa imetengenezwa kwa ajili ya uharibifu katika familia yangu. Nisaidie kusema amen. Kwa matendo unayotakiwa kufanya wewe kwa roho wa uzima, usikaidi hata kimoja. Simama ufanye. Roho wa Mungu anakupeleka leo hii kwa ajili ya hili tatizo. Simama ufanye hivi. Simama ufunge na kuomba. Tembea ukiomba. Usilale kanisani. Fanya hiki kitendo. Wewe umenyamaza kimya, matokeo hautayaona. Lakini roho wa uzima anapotembea katikati yetu, akikushauri kufanya kitendo chochote. Kwa mfano, Roho wa Mungu amemshauri sasa mzee wa kanisa kwa ajili ya kubariki na kutoa sadaka ya shukurani kwa ajili ya hiyo kazi au hiyo nini, anajua atasema vizuri Jumapili. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana kuna nguvu itakayosafiri pamoja nao kwenda kwenye mafanikio. Nisaidie kusema amen. Wangapi wenye majaribu hapa? Yaani majaribu unapambana nayo, inua mkono juu. Wangapi wenye majaribu ambao unapambana nayo? Si unaona ni watu wengi wana majaribu, na wewe unajua jaribu lako. Sasa tukianza kuomba haya matendo ya imani, tukianza kuomba juu ya matendo ya imani, msikilize Roho Mtakatifu anakuambia usimame kufanya nini. Bila hicho kitendo haiwezekani. Hebu tuingie kwenye andiko lingine hapa alafu usikie. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, nataka kwenda kwingi lakini sasa siwezi kwenda kwingi kwa sababu ya muda. Lakini hebu tuende taratibu kwenye haya maandiko. Hebu fungua tena Warumi 9:30 na 33. 30 hadi 33. Labda nisome chap chap kama umechelewa kufungua. Tuseme nini basi? Warumi 9:30 mpaka 33. Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Jina la Bwana libarikiwe. Bali Israeli wakifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria. 32. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kama kwamba kwa njia ya matendo, wakajikwaa juu ya lile jiwe likwazalo, kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba wa kuangusha, na kila amwaminie hatatahayarika. Jina la Bwana libarikiwe. Wayahudi walikuwa na haki ya kupewa kila kitu bure kwa sababu ni Wayahudi, na sisi ni watu wa mataifa. Ndio maana tunaomba juu ya Mungu wa Ibrahim, Isaka na Israeli au Yakobo. Sisi tunapata kwa njia ya imani, wao wanasimama kwa njia ya haki. Ni haki yetu kwa sababu baba yetu ni Ibrahimu na sisi tunarithi, yaani kimwili kabisa.
Lakini kwa sababu hawakufuata tendo la imani, wamejikwaa. Yesu alikuja akasema habari hii ni habari ya imani kwa Myahudi na hata kwa Myunani, kwa mtu wa mataifa na kwa kabila lolote duniani, lazima ufanye kitendo cha nini? Cha imani. Hebu piga kelele, sema cha imani. Yaani bila kitendo cha imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ndio maana akaitwa jiwe la kukwaza, ambalo Wayahudi walijikwaa nalo. Walikuwa watatu, walikuwa wanataka Yesu akae kama mfalme wao, mfalme wa Wayahudi. Tena wakati anasulubiwa, kibao kimeandikwa kabisa, huyu ni mfalme wa Wayahudi. Ikaandikwa Kiyahudi, ikaandikwa Kirumi na Kiarabu. Kwa hiyo watu wote wanaoingia kwenye mji wa Yerusalemu, maana aliteswa pale nje kidogo ya Yerusalemu kwenye kale kamuinuko kanaitwa Sayuni, kale kamuinuko, na ni kwenye lango kuu la kuingia Yerusalemu. Kwa hiyo kila anayeingia anaangalia aliandikwa hapa ni mfalme wa Wayahudi. Wayahudi wakamwambia yule mfalme, ondoa hilo jina, huyu si mfalme wetu. Alikuwa anajifanya ni mfalme katikati ya watu wake wachache aliokuwa anaongoza, lakini sio wa kwetu. Yule mfalme akamwambia, nilivyoandika ninaandika. Jina la Bwana libarikiwe. Manake msingi umekwisha wekwa, anaitwa jiwe kuu la pembeni. Haleluya! Na huo msingi hautatikiswa, na kila anayepita pale anajikwaa. Myahudi, Myunani, wote wamejikwaa, lakini wana wa imani wamesimama na imani yao. Nasi tunapenya na imani yetu, nasi tunashinda kwa imani, kwa kumwamini yeye aliyetolewa na Mungu bure kwa ajili ya imani yetu. Nisaidie kusema kitendo cha imani ndio kitendo kinacholeta matokeo kwa mteule. Nisaidie kusema amen. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia mlango wa pili 15 mpaka 20. Sisi tulio Wayahudi kwa asili, wala si wakosaji wa mataifa, wala si wakosaji wa mataifa, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Nisaidie kusema amen. Mwambie jirani yako utahesabiwa haki kwa matendo ya imani. 17. Lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kutafuta kuhesabiwa haki katika Kristo tulionekana kuwa wenye dhambi ya Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? Anauliza, je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? Anasema hasha, maana nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa, naonekana kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Maana mimi kwa njia ya sheria naliifia sheria ili nimuishie Mungu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali ni Kristo ndani yangu. Hebu sema Kristo ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Nisaidie kusema amen. Kanisa la watu waliookoka au mtu uliokoka, mgeukie jirani yako mwangalie. Mwambie niangalie na mimi. Mwambie wewe umeokoka. Mko wawili. Mtumishi wa imani na mtumishi wa mwili. Mtumishi wa mwili wako, sikia, mtumishi wa mwili wako unaenda sokoni, unaenda kazini au kwenye biashara, ni mtumishi wa mwili. Lakini mtumishi wa matendo ya rohoni au matendo ya imani anatangulia kazini kabla ya wewe kwenda. Anaanza kuandaa kile unachotaka. Dada, unataka nini kwenye maisha yako? Unataka nini kwenye maisha yako? Tamka chamchamu. Nataka kufanikiwa. Sasa kile unachotaka kwenye kufanikiwa kwako, iwe kiwanja, iwe nyumba, iwe gari, iwe kuolewa, iwe kuoa, iwe watoto, iwe maisha, iwe ndege, chochote unachotaka, kabla hujaanza kwenda kazini kutafuta kwa mikono yako hii, anza kuitengeneza kwa ulimwengu wako wa roho. Nisaidie kusema amen. Tena uandike kabisa, iwe katika nyaraka. Ndio maana Paulo akasema hapa, tukiwa sisi Wayahudi tumemwamini Yesu kwa imani, tumempokea Yesu kwa imani. Tena Paulo hajamuona Yesu macho kwa macho, lakini alimpokea kwa imani na akaanza kumhubiri kama Isaac hapa mbele yenu. Mimi sikumuona Yesu hivi kwa haya macho, lakini nikifunika macho namuona Yesu. Nisaidie kusema amen. Haleluya. Paulo anasema sisi tulio Wayahudi, yeye ni Myahudi kabisa, lakini akampokea Yesu kwa imani. Anawaambia Wayahudi, maana sasa nikianza kubomoa yale niliyoyapanda, mimi mwenyewe nitaonekana muongo.
Ndio maana Paulo anakaa kwenye magoti, anaanza kutengeneza mahema, anayauza, anachukua faida, anaenda kuhubiri nayo Injili. Akitoka kwenda kutengeneza mahema yake, tayari wateja wanakuja, maana Paulo alikwisha waandaa kabla. Nisaidie kusema naye, ile faida ameanza kutengeneza kabla, na ameweka nyaraka. Si hizi tunazosoma jamani? Paulo singeandika hizi nyaraka tusingejua haya. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo na wewe dada, baba, mama, ndugu, hata mtoto, anza kutengeneza yale unayoyataka. Kuna vitu vitatu huaga duniani. Kuna kitu halisi, kuna picha, kuna na ramani. Nisaidie kusema vitatu. Nisaidie kusema vitatu. Kitu halisi, picha na ramani. Wote mmeandika hiyo. Sasa hii picha nikitaka kutengeneza gorofa, naanza kutengeneza kwenye akili yangu kwa njia ya picha. Nisaidie kusema amen. Manake mtu wa ndani, mtu wa imani, tendo lake la imani linaanza kutenda katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo picha, naanza kutengeneza gorofa langu, gari yangu, nyumba yangu, mume wangu, mke wangu, naanza kutengeneza. Siku moja nitawashuhudia nilivyomtengeneza mrefu wangu kabla sijamuoa kwa tendo la imani. Sijui ni betri, sijui ni nini. Haleluya. Siku moja nitawashuhudia. Amen. Kwa hiyo hii picha inaanza kutengenezeka. Sasa wewe mtu wa ndani, kile unachotaka unaanza kuitengeneza katika ulimwengu wa roho. Unataka mwanaume wa aina gani? Wewe mwenyewe unaanza kumuumba. Nataka huyu mtu. Na ndio tunaitaka maombi au kuzungumza na Mungu au kitendo cha imani, unaanza kutenda. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu na kama ni watoto, labda umeolewa tu bado hauna watoto, unataka watoto aina gani? Unaanza kuwatengeneza. Mimi juzi juzi ndio nilikuja kugundua kumbe nilijiwekea unabii, nikawatengeneza watoto wa kike kwenye familia yangu bila kujua, bila kumweka hata mmoja wa kiume. Kwa hiyo siwezi kumlaumu mke wangu kwa nini hajazaa mtoto wa kike, kwa sababu niliwatengeneza mimi mwenyewe. Watoto wangu wote niliokuwa nawatengeneza katika ulimwengu wa roho ni warembo. Haleluya! Hebu sema shee. Alafu nikaanza kuwachukua watoto wa watu wa kike nikawaweka kwangu, alafu nawatengeneza mpaka mwingine alibadilisha majina yake yote ya wazazi wake. Alikuwa anaitwa Stella Medutieki Molel, akabadilisha anaitwa Stella Isaac Laizer. Mpaka leo tunavyozungumza mimi na wewe. Sasa kuna bidii niliyojitengenezea mwenyewe nikawazaa wa kike tupu. Haleluya! Saa hii nimezeeka hivi, ukiniambia nibadilishe huo unabii haiwezekani, maana imekwisha tokea. Mwambie jirani yako haiwezekani, maana imekwisha tokea. Kwa hiyo hao wa kike nawafurahia kwa sababu ni tunda la kutengeneza ni picha yangu nilikuwa nayo kwenye akili yangu ya watoto watakaotokea wa kike. Nikasahau wa kiume, sijui nimesahau au ni makusudi, mimi sijui mpaka leo. Na Mungu akanipa rafiki yangu kutoka Afrika Kusini, naye kila akitaka wa kiume wa kike, kila akitaka wa kiume wa kike. Yeye akajaliwa kaenda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mama akasema hapana, naanza kuwaombea hawa sasa. Ndio akaanza kuwaombea. Mungu akawaambia hawa hawa niliokupa ndio watengeneze wasiwe tatizo duniani, lakini wawe suluhu ya matatizo ya wanadamu duniani. Nisaidie kusema amen. Kwa kwanza akawa daktari, nisaidie kusema amen. Wa pili akawa injinia, nisaidie kusema amen. Watatu akawa mchungaji, nisaidie kusema amen. Mwingine akawa rubani, nisaidie kusema amen. Na mwingine dereva, nisaidie kusema. Yaani kila mmoja akaingia kwenye eneo katika maisha ya wanadamu ambayo kila mwanadamu mwenye tatizo anaenda kwa mtoto wa yule mtumishi wa Mungu atatuliwe tatizo lake. Na wakati anakuja Tanzania kuja kuhubiri kwenye makanisa yetu kule Masaini, walikuwa wanamsupport. Injinia anatoa hela, daktari anatoa hela, mchungaji anatoa hela, nani sijui rubani anatoa hela, mzee anakuja kuhubiri Afrika. Na wote wakawa masuluhu ya kutatua matatizo ya wanadamu duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa simama kama mtumishi wa Mungu, kama mwana wa kiroho kwa matendo ya imani. Usikubali ofisi yako ikae bila kufanyia kitendo. Usikubali biashara yako ikae bila kufanyia kitendo. Usikubali maisha yako ukae bila kufanya kitendo cha imani ambacho kitathibitisha wewe unataka nini. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio matokeo. Na Paulo akamleta mtu anaitwa Priscilla na Akila, akawaweka kwenye ofisi yake. Wakati Priscilla na Akila wanatengeneza mahema, Paulo yeye yuko kwenye maombi, anakuja anachukua ile faida, anakodisha meli, anavuka ng'ambo nyingine kwenda kuhubiri Injili, na watu wakashangaa. Paulo akawa kati ya mitume ndiye ameandika nyaraka nyingi ya gharama, kwa sababu ya ule uwezo aliokuwa nayo, maana kampuni yake ilikuwa inazalisha, ilikuwa inaingiza faida. Na Paulo akatufundisha ni kwa matendo ya imani, amefanya hayo kwa imani. Nisaidie kusema imani. Kwa hiyo wewe una biashara, tenda kwa imani. Anza kutengeneza katika ulimwengu wa roho, iwekee sadaka maalum. Kama unataka mume, anza kumwandika humu. Maana na mimi nilikuwa nimeandika sifa za mrembo wangu, nikaandika yote, ndio nikapeleka mbele za Mungu. Nikamwambia kama nataka nioe, nimekaa miaka yote 5, nataka nioe mtu wa hivi wa hivi wa hivi wa hivi wa hivi. Nikaweka waraka mbele za Mungu, nikaanza kuiombea. Wakati napeleka sadaka ya mrembo wangu mbele za Mungu, kwenda kutoa sadaka maalum kwa ajili ya familia au kwa ajili ya mke wangu, alicheka sana mchungaji wangu. Wakati anacheka madhabahuni ananibariki, ndio anapewa picha ya mke nitakayemuoa. Baada ya mwaka mzima na ile picha, ndio anakuja anatutokea tukiwa na yule binti. Anasema Bwana wa majeshi, wewe ni mume wake huyu na wewe ni mke wake huyu. Nilishangaa kabisa. Nilikuwa padri sitaki kuoa, nikaambiwa naoa. Binti alikuwa sister, hataki kuolewa, anataka ubiri mpaka kufa. Lakini padri na sister wote wakakutanishwa akaomba. Lakini kitendo kilichotokea ni kile cha ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kitendo cha imani. Tutaendelea kwa siku nyingine. Naomba niishie hapa kwa sababu ya muda. Funika macho usimame mbele. Funika macho usimame mbele za Mungu. Simama mbele za Mungu wetu. Simama e shujaa. Ambie jirani yako, simama e shujaa. Saa yako ya maombi ya matendo. Saa yako ya maombi ya matendo. Praise, shika mic. Labda nawaomba mwe mnatengeneza hizi mic mapema, weka betri, weka nini, mic ziongezeke kwa ajili ya praise, ili tunapoimba, tunapoomba, Bwana wa majeshi naye atukuzwe kwa vinywa vya praise. Simama mbele za Mungu wetu. Matendo ya imani yanakuhitaji wewe mwenyewe. Andika kile unachotaka, simamia kile unachotaka, itolee sadaka kile unachotaka, tabiria kile unachotaka, omba kile unachotaka, umba, tengeneza, ifuate, iendee, itende kile unachotaka. Hakika matunda yake utayaona. Maana Paulo aliposimama na kutenda, tuliona muujiza, tuliona maajabu katika injili ya Paulo. Miujiza na maajabu yalitendeka. Aliombea leso zikatenda miujiza. Alipita katikati ya nyakati ngumu akashinda. Meli ilivunjika baharini wakatoka salama. Nyoka alizongazonga kwenye mikono yake akatoka salama. Hata mimi wakati nakutana na lile joka nikamkumbuka Paulo, nikajua hata akinirukia, hata akijisonga songa kwenye mwili wangu, najua ya kwamba Paulo alipukuta nyoka naye akasambaa, akaondolewa, akayeyuka, akatiwa moto. Na mimi chochote kitakachotokea kitasambaa, nitakipukuta kwenye moto, nami nitapona kwa jina la Yesu. Mungu, inua mikono yako mwabudu Bwana.
Wote
Wenye mwili
Je, kuna
inua mikono yako mwabudu Jehova. Lolote usiloliweza.
liweza tazama,
Tazama, tazama, wewe ni Bwana
wewe ni Bwana
Mungu. Toa sauti yako mwabudu Mungu.
wote
Inua mikono yako mwabudu Jehova.
Je, kuna gumu lolote?
Kuna neno lolote usilo liweza.
Tazama,
Tazama, tazama wewe ni Bwana
wewe ni Bwana
Mungu. Imba mbele za Mungu.
wote wenye
Raya masaka taraba.
Je,
Ipeje kuna enegeme lolote
kuna lolote?
usilo Kuna neno,
Kuna neno
kuna neno, Liweza.
kuna gumu lolote,
Kuna neno lolote
kuna neno, kuna neno,
Hakuna neno lolote lisilowezekana kwa Baba yetu. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna neno lisilowezekana.
kuna
Liweza. Tazama, tazama wewe ni Bwana, ni Mungu wa wote wenye mwili.
Mungu
Karibie sasa jirani yako, mkaribie jirani yako, weka mkono wako kwenye bega lake. Yerusalemu iweza. Weka mkono wako juu ya jirani yako wakati unaimba kwa sauti ya chini. Praise, endelea kuimba kwa sauti ya chini. Wewe unaweka mkono wako juu ya jirani yako begani. Lisilo liweza, usila. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu,
kuna jambo gani?
na neno la Mungu linasema yote yawezekana kwa yeye aaminiye. Nataka uanze kutabiria jirani yako,
Kuna jaribu gani?
lisilo liweza,
Kuna changamoto gani?
usila. Baba, wainue wana wa imani, wainue majitu ya maombi, wainue mashujaa wa imani wanaoamini mioyoni mwao hakuna lisilowezekana kwako.
Kuna shida gani? Shida gani?
Magonjwa yanawezekana kutoka, kampuni inawezekana kufunguliwa, faida inawezekana kutengenezwa, kazi inawezekana kupatikana.
Kuna jambo gani gumu?
Hakuna lisilowezekana, maana umewaambia kwa neno lako, nendeni mkawapose wagonjwa, nendeni mkafufue wafu, vilema wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanapata kuona, na wanahubiriwa habari njema ya ufalme wa Mungu.
Kuna ugonjwa gani? Kuna tabu gani? Kuna shida gani?
Lisilo liweza,
Kuna changamoto gani?
lisilo
Yesu
liweza,
kuna majaribu gani?
lisilo liweza,
Kuna aibu gani?
lisilo. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nasimama na jirani yangu katika jina la Yesu, kwa kitendo cha imani naanza kumfinyanga sura mpya ndani yake inayofanana na Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, nasimama na jirani yangu katika jina la Yesu, kwa kitendo cha imani naanza kumfinyanga sura mpya ndani yake inayofanana na Yesu.
Naondoa tabia mbaya, naondoa dhambi kwa jina la Yesu, naondoa tabu, naondoa shida, naondoa mateso, naondoa fadhaha, naondoa kilio, naondoa maombolezo, naondoa mateso, naondoa kifo kwa jina la Yesu.
Naondoa tabia mbaya, naondoa dhambi kwa jina la Yesu, naondoa tabu, naondoa shida, naondoa mateso, naondoa fadhaa, naondoa kilio, naondoa maombolezo, naondoa mateso, naondoa kifo kwa jina la Yesu.
Roho chafu juu ya jirani yangu na kuamuru ondoka, na kuamuru ondoka, na kuamuru ondoka.
Roho chafu juu ya jirani yangu, na kuamuru ondoka, na kuamuru ondoka, na kuamuru ondoka.
Achia maisha yake, achia roho yake, achia moyo wake, achia nafsi yake, achia mwili wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia maisha yake, achia roho yake, achia moyo wake, achia nafsi yake, achia mwili wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Watesi wa jirani yangu,
Watesi wa jirani
Watesi wa jirani yangu, majaribu ya jirani yangu, nayaondoa kwa jina la Yesu.
Watesi wa jirani yangu, majaribu ya jirani yangu naondoa kwa jina la Yesu.
Majaribu usiku, majaribu mchana, nakuamuru ondoka.
Majaribu usiku, majaribu mchana, na kuamuru ondoka.
Majaribu ya kazi, majaribu ya biashara, majaribu ya mwili, nakuamuru ondoka, nakuamuru ondoka, nakuamuru ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Majaribu ya kazi, majaribu ya biashara, majaribu ya mwili, na kuamuru ondoka, na kuamuru ondoka, na kuamuru ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Acha maisha yake, acha roho yake, acha mwili wake, acha biashara yake, acha kazi yake, acha familia yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia maisha yake, achia roho yake, achia mwili wake, achia biashara yake, achia kazi yake, achia familia yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pepo waharibifu, pepo waharibifu, unaharibu jirani yangu, unaharibu jirani yangu.
Pepo haribifu, pepo haribifu, naharibu jirani yangu, naharibu jirani yangu, leo nakuondoa, leo nakuondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo nakuondoa, leo nakuondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaharibu biashara yake, unaharibu kazi yake, unaharibu ofisi yake, unaharibu familia yake.
Naharibu biashara yake, naharibu kazi yake, naharibu ofisi yake, naharibu familia yake.
Leo nakuamuru, leo naamuru ondoka, nakuamuru ondoka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kuamuru leo, naamuru ondoka, naamuru ondoka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Achia maisha yake, achia mwili wake, achia roho yake, achia nafsi yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia maisha yake, achia mwili wake, achia roho yake, achia nafsi yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia biashara yake, achia kazi yake, achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia biashara yake, achia kazi yake, achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pepo waharibifu, pepo waharibifu, wanaharibu ngano, wanaharibu mizabibu, ondoka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Pepo haribifu, pepo haribifu, unaharibu ngano, unaharibu mimea, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Achia jirani yangu, achia maisha yake, achia roho yake, achia kazi yake, achia ramani yake, achia picha yake, achia kitu halisi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia jirani yangu, achia maisha yake, achia roho yake, achia kazi yake, achia amani yake, achia picha yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia.
Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yake, toka, achia jirani yake, toka achia
Raya masakatarabo. Yemeribosayelebe.
kwenye toka, toka kwenye
Achia, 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 achia. Achia wana wa Mungu, achia taifa la Mungu, achia biashara zao, achia kazi zao, achia mipango yao, achia malengo yao, achia kampuni zao, achia faida zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
toka, achia maisha yake, toka, achia watu wake, toka watoto wake, toka biashara yake, toka achia kazi, toka achia maisha yake, toka achia maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, toka, mwachie, nafungua sasa, naweka huru sasa, kwa jina la Yesu.
Raya masakataraba. Rebebebebebe. Rapapapapa. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, na waacha huru kwa jina la Yesu, mbali na mateso,
Naweka nguvu na mamlaka damu ya Yesu Kristo, naweka sasa, mbali na masikini, mbali na laana, mbali na majini, mbali na mapepo, kwa jina la Yesu, nasafisha nyota yako, kwa jina la Yesu, ndoto zako.
kwa jina la Yesu, wote waweke huru katika jina la Yesu. Ondoa mkono, weka juu yako, kama ni kifuani, weka kwenye kifua chako. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, naleta picha yangu, picha ya mafanikio yangu, nasimama nayo madhabahuni kwa jina la Yesu. Picha ya ushindi wangu, picha ya afya yangu, picha ya mavazi yangu, picha ya kampuni yangu, picha ya biashara yangu, picha ya kazi yangu, picha ya faida yangu, picha ya mafanikio yangu, picha ya nyota yangu, picha ya heshima yangu, naleta mbele zako kwa jina la Yesu. Jumapili ijayo nitasimama na picha hii na sadaka yangu. Yesu nisaidie, ili mtumishi wako atakapokuja juu yangu na picha yangu nipate kubarikiwa, nipate kushinda, nishinde ulimwengu, nishinde umasikini, nishinde ufukara, nishinde magonjwa, nishinde mateso, nishinde huzuni, nishinde kilio, nishinde maombolezo, nishinde mauti, nishinde watesi, nishinde wachawi na waganga wa kienyeji kwa jina la Yesu. Naleta ramani yangu, ramani ya maisha yangu, ramani ya kazi yangu, ramani ya kitu changu ninachokitaka Ili kitokee, naleta mbele zako ramani ya maisha yangu yote kwa jina la Yesu, ili mtumishi wa Mungu atakapokuja kuomba Jumapili ijayo nipate faida. Ramani yangu iwe ramani kamili, ramani ya uhakika, ramani ya kweli, ya mafanikio, ya baraka zangu, ya ushindi wangu, ya mafanikio yangu, ya afya yangu, kwa jina la Yesu. Aleta kitu halisi, halisi ya maisha yangu, halisi ya roho yangu, halisi ya mwili wangu, halisi ya biashara yangu, biashara yangu halisi, kazi yangu halisi, kampuni yangu halisi, ninaileta wazi machoni pa wanadamu, ili ghorofa yangu ipate kuonekana machoni pa wanadamu, kile nilichokitengeneza katika ulimwengu wa roho, na kuchora ramani na kuleta picha mbele za uso wako ipate kutokea kwa jina la Yesu. Nyumba yangu nenda ukatokee kwa jina la Yesu. Kiwanja changu nenda ukatokee. Mtaji wangu, pesa yangu nenda ukatokee machoni pangu, nikushike halisi kwa mikono yangu kwa jina la Yesu. Afya yangu nenda ukatokee kwa jina la Yesu. Ushindi wangu nenda ukatokee juu ya maadui zangu, kama vile Israeli walivyoshinda mbele ya Daudi aliyetangulia vita, wakawashinda Wafilisti baada ya kumwangusha Goliati. Na mimi leo Goliati wangu ameanguka na ushindi juu ya maisha yangu imetangazwa kwa jina la Yesu. Ushindi halisi, baraka halisi, mafanikio halisi, afya halisi kwa jina la Yesu, kampuni halisi kwa jina la Yesu, kazi halisi kwa jina la Yesu, biashara halisi kwa jina la Yesu. Nenda ukatokee kwa jina la Yesu. Na kila anayezuia leo namnyonga, leo nampiga kwa jina la Yesu. Naizuia pesa, naizuia mafanikio, naizuia baraka, neema ya Mungu ya maisha yangu leo nakupiga, leo nakuondoa kwa jina la Yesu. Achia picha yangu, achia ramani yangu, achia kitu halisi kwa jina la Yesu. Watoto watokee, wa kiume na wa kike, mchumba atokee, wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu. Harusi itokee, harusi itokee, harusi itokee, harusi itokee, harusi itokee kwa jina la Yesu. Baraka itokee, kufaulu kutokee, nifaulu mtihani kwa jina la Yesu, na watoto wangu wafaulu mtihani kwa jina la Yesu. Ombea watoto wako, ombea ndugu zako, ombea jamaa zako, wataje majina mbele za Mungu. Na mtaja Angel akikuwa akikaa kwenye mtihani apate kufaulu kwa jina la Yesu. Taja majina ya watoto wako, waombee wafaulu mtihani kwa jina la Yesu. Na ule ukungu na ile giza inayowafunika ndugu zako, jamaa zako na watoto wako, giza liondoke kwa jina la Yesu. Inaondoa giza juu ya Angel apate kufaulu, afaulu masomo kwa jina la Yesu. Namwombea Eli, namwombea Glory kwa jina la Yesu. Namwombea Treasure kwa jina la Yesu. Namwombea Bella kwa jina la Yesu. Namwombea Leshan kwa jina la Yesu. Kila aina ya picha ndani yao ikawe halisi kwa jina la Yesu. Ramani ndani yao ikafanikiwe kwa jina la Yesu, na kitu halisi iende kutokea, nami nikaone, nikashuhudie wamefaulu halisi, wamepasi mtihani, wamefaulu mtihani viwango vya juu kwa jina la Yesu, wamefaulu mtihani viwango vya juu kwa jina la Yesu. Hakuna kufeli kwa jina la Yesu. Lazima kufaulu, lazima kufaulu chuo kikuu, lazima kufaulu primary, lazima kufaulu sekondari, lazima kufaulu chuo kikuu, lazima kufaulu kwa jina la Yesu. Na maisha yangu lazima ifaulu kwa jina la Yesu, na huduma yangu lazima ifaulu kwa jina la Yesu. Ombea, ombea, ombea nyota yako, ombea kile unachotaka sasa. Tamka, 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 tamka mbele za Mungu. Malaika wanatembea kila mahali, wanachukua kile ulichoandika, wanachukua picha za wateule, wanachukua ramani zenu, wanachukua picha zenu, wanachukua vitu halisi ili kuumba katika ulimwengu wa roho, ili zitokee katika ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu. Kama Mungu alivyomwambia Musa akiwa kule Misri, waondoe wana wa Israeli kwenye nchi ya utumwa, wapeleke Kanaani. Musa akaanza kuomba na akafaulu jangwani, akapenya bahari. Hata wana wa Mungu walipoingia Kanaani, kitu halisi kikaonekana, akajulikana Mungu wa Musa ni Mungu wa kweli. Kwa jina la Yesu, hiyo picha nenda sasa ukainenee kwa jina la Yesu, ipate kutokea Kanaani yako, ipate kutokea kwa jina la Yesu, na kila mwanadamu akapate kuona mafanikio yako, Kanaani yako ikawe halisi, ikawe dhahiri, ikadhihirike kwa jina la Yesu. Nasema Yerusalemu, kwa jina la Yesu, nenda ukatokee machoni pa wanadamu, machoni Dunia kwa jina la Yesu, na kila mtandao wa kijamii akapate kukuona na akakushuhudie kwa jina la Yesu katika ya mataifa. Nenda ukapande kama ule mnara kwa jina la Yesu.